Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Siku chache baada ya kutumbuliwa, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho GAMBO ametangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Arusha Mjini. Iwapo Chama cha Mapinduzi CCM kitampitisha kuwa mgombea wao, ni wazi kwamba atapambana ama kushindana na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema Godbless Lema. GAMBO anatangaza nia yake hiyo katika mtandao wa kijamii wa Instagram, mtandao wake rasmi wa kijamii wa Instagram, ambapo anaeleza kwamba nimeelewa na nipo tayari kwa Arusha Mjini wakati ukifika kama mwanachama. Nimeelewa na nipo tayari kwa Arusha Mjini wakati ukifika kama mwanachama. Na zaidi aliweka video ya katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM taifa, anaitwa Dr. Bashiru Ali, ambaye alikuwa akieleza kwamba watu ama wanachama wa CCM wanaruhusiwa kujipitisha humo kwenye ofisi za chama kwa ajili ya kwenda kuangalia hali ikoje ili kusubiria utaratibu mwingine wa kichama namna ya kuchukua fomu. Kwa hiyo Mrisho GAMBO anaeleza kwamba nimeelewa na nipo tayari kwa Arusha Mjini wakati ukifika kama mwanachama, kwamba ameshaelewa maelekezo ya katibu mkuu CCM, wakati ukifika yuko tayari kama mwanachama wa CCM. Hebu tumsikize kidogo katibu hapa alafu tuendelee.
Na naomba kuwataarifu wana CCM wote kuanzia kesho tarehe 1, nafasi za ubunge ziko wazi, nafasi za uwakilishi ziko wazi, nafasi za udiwani ziko wazi. Wanachama wote wanaodhani wana sifa na wana ari ya utumishi na wanataka kuomba nafasi ya uongozi kwa ngazi zote, kesho waanze kupita kwenye ofisi za wakurugenzi wa uchaguzi kuulizia utaratibu, sio kufanya kampeni, kuulizia utaratibu, fomu zinapatikanaje, ada ya fomu kiasi gani, alafu wapewe ratiba. Lakini tarehe 14 mwezi ujao ndio siku ya kwanza ya kuchukua fomu, kama ambavyo wagombea urais walianza tarehe 15 mpaka 30. Kwa wagombea wengine wowote ni tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 17, tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 17 mwezi wa 7. Hiki sio kipenga cha kufanya kampeni, ni kipenga cha kujipitisha pitisha na kujitambulisha tambulisha. Atakaye kiuka kanuni, Mzee Mangula yuko hapa.
Sawa. Jingine ambalo limejitokeza katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Mrisho GAMBO, ameweka kumbukumbu zake za mabishano yake ya nyuma na Godbless Lema. Utavuta kumbukumbu kwamba kabla ya kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kisha kutumbuliwa, Mrisho GAMBO aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha. Kwa hivyo wakati akiwa mkuu wa wilaya ya Arusha aliwahi kuingia kwenye mabishano makali na Godbless Lema. Na katika mtandao wake wa Instagram Mrisho GAMBO ameamua kutukumbusha kipisi hicho cha taarifa hiyo ya mabishano chenye kama dakika 2 na sekunde 17.
DC amehamisha greda kutoka kwenye allocation ya kawaida kaenda kuchimba barabara nyumbani kwake. Anampigia engineer simu, ameenda kujenga nyumbani kwake.
Mimi nilikwenda kufanya mkutano wa wananchi. Injinia alikuwepo na wataalamu wengine wa jiji walikuwepo na mkurugenzi alikuwepo. Wananchi wakawa wanachangishwa fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara kule. Tukawaambia serikali hii ya Magufuli ambayo inajali wanyonge, mimi kama DC wenu nitawachangia mafuta lita 300 na tutaleta greda hapa lifanye hiyo kazi. Nikaenda kufanya hiyo kazi. Sasa akiniambia nimekwenda kuchonga barabara ambayo inatumika na wananchi na mkuu wa wilaya ninakaa hapa kwenye nyumba ya serikali, mimi nafikiri hapo kuna haja ya kuendelea kukaa na kumshauri zaidi.
DC anaandika barua, anazuia maazimio yaliyofanywa na baraza. Mheshimiwa DC ameandika barua kwenda kwa TAKUKURU.
Halmashauri ya jiji iko chini yangu. Halmashauri ya jiji ikifanya masuala ambayo kinyume cha utaratibu, nawajibika na ninalazimika kuintervene.
Sasa huko nyuma kwa kweli hatujawahi kufanya kazi kwa mtafaruku.
Hawa ni mashahidi, hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako hapa. Hatujagombana, hatujafanya nini. Kama kuna tatizo tunakuja hapa kwa sababu ni karibu, we just knock the door here.
Nimekuta halmashauri nyingine kamati ya fedha ndio inakagua miradi na waraka upo wa serikali ambao unafanya kazi hiyo. Na nilisema mwanzoni, nyinyi wataalamu mna wajibu wa kuwasaidia hawa viongozi wengine kama mbunge na meya wafate sheria na taratibu. Lakini hapa kamati ya fedha inakwenda, kamati ya ukimwi inakwenda, si kamati ya mpango miji inakwenda, na kote wanapokwenda wanalipwa posho, wanalipwa fedha. Zile ni fedha za umma, lazima tusimamie matumizi yake. Nimevitaka vyombo vyote vikafuatilie, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, kama kuna ubadhirifu tutahakikisha zile fedha zinarudi, na ikiwezekana wahusika wote tutawapeleka mahakamani.
Sasa kwa staili anayoenda hii, kwa kweli sio staili nzuri. Kama hata kumkopi Makonda, pengine this is a very wrong place. Mimi naomba tu mheshimiwa tukwambie, nisitaka kukuambia kwenye vikao vya siri, nimeona nikwambie hapa hadharani kabisa, hadharani, ili ajue kwamba hiki kitu hakitufurahishi.
Lakini katika jiji la Arusha wanafanya jiji la Arusha ni shamba la bibi, wanajifanyia wanavyotaka. Lazima wajue kwamba lazima halmashauri iendeshwe kwa mujibu wa sheria na kwa kufuata taratibu jinsi zilivyo. Kwa nimwambia mkurugenzi, na katika hilo akiumba hata baki salama.
Hali kadhalika kwa kuonesha kwamba Mrisho GAMBO licha ya kutumbuliwa hana neno na Rais Magufuli, ameendelea kumuunga mkono, ambapo ameweka picha nyingine nyongefu yenye maneno yanayosomeka Magufuli tano tena 2020, akaweka hapo kuonyesha kwamba anamuunga mkono Rais Magufuli katika miaka mingine mitano ya urais kuendelea kuitumikia Tanzania. Hali kadhalika ameweka video nyingine ikimwonyesha Rais Magufuli wakati anachukua fomu ya kugombea urais kupitia CCM, akaandika JPM tano tena, JPM tano tena kama inavyoonekana hapo. Kama hiyo haitoshi, Mrisho GAMBO ameendelea kuonyesha kwamba hana neno na mtu yoyote licha ya kutumbuliwa, na zaidi katika hilo linaonekana katika picha yake aliyoweka kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, na inasomeka kwamba nikikabidhi ofisi kwa mteule mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Idi Kimanta, Arusha kazi iendelee, Mrisho M GAMBO, uongozi unaacha alama. Nikikabidhi ofisi kwa mteule mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Idi Kimanta, Arusha kazi iendelee, Mrisho M GAMBO, uongozi unaacha alama. Akaongeza nyingine hapo ina location nasoma Muriet Arusha. Anasema makabidhiano ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Leo nimekabidhi ofisi kwa Mheshimiwa Mzee Idi Kimanta, mkuu wa mkoa wa Arusha aliyeteuliwa hivi karibuni. Na mshukuru rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kwangu na heshima aliyonipatia ya kuwatumikia wana Arusha kama mkuu wa mkoa. Nina imani pale nilipochoka mimi Mzee Idi nilipochoka ndiyo Mzee Idi ataenda kufanya kwa kasi zaidi. Namtakia utumishi mwema na kila laheri. Uongozi unaoacha alama, Mrisho GAMBO. Makabidhiano ya ofisi na mkuu wa mkoa wa Arusha. Naona hapo Leo nimekabidhi ofisi kwa Mheshimiwa Mzee Idi Kimanta, mkuu wa mkoa wa Arusha aliyeteuliwa hivi karibuni, na mshukuru rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa imani yake kwangu na heshima aliyonipatia ya kuwatumikia wana Arusha kama mkuu wa mkoa. Nina imani pale nilipochoka mimi, Mzee Idi ataenda kufanya kwa kasi zaidi, na mtakia utumishi mwema na kila la heri. Unaona bwana Inaonekana kama jamaa ana neno na mtu, au sio? Lakini Instagram yake nyingine aliyoiweka tangu kutumbuliwa ni hii, alimeweka hapa ikionyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akicheza muziki na wanachama wa CCM, nadhani katika makabidhiano ya miradi mbalimbali ya serikali, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi Paul Makonda ana kitu chake alichokipa jina la makabidhiano ya miradi, yani ile miradi ambayo imejengwa ndani ya mkoa wake katika kipindi hiki cha miaka mitano ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, anaikabidhi kwa Chama cha Mapinduzi CCM na kuwaonyesha kwamba bwana, hapa tumekamilisha ABCD na hapa pana tatizo na hili na hili na hili. Kwa hiyo hicho ndicho anachokifanya, na ni katika ziara ambayo Makonda anapita katika wilaya na majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Kingine cha kufahamu kutoka kwenye mtandao wa kijamii wa Mrisho GAMBO, Tarehe 1 ya mwezi huu wa 7 aliweka picha hiyo inayoonekana hapo, akaandika kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 2020 nilipita kumshukuru Baba Askofu Dr. Mwizarubi wa kanisa la EAGT Arusha, na mshukuru sana kiongozi huyu kwa ushirikiano mkubwa alionipatia wakati wa uongozi wangu kama mkuu wa mkoa wa Arusha. Hakika Mungu ni mwema. Jingine zaidi la mwisho kabisa ambalo sio la mwisho kuliweka, lakini la mwisho kwa mpangilio wangu mimi ni kwamba baada ya kutumbuliwa kuliibuka taarifa zinazoeleza kwamba Mrisho GAMBO bwana anahojiwa na TAKUKURU, mara anashikiliwa, mara imepanda imeshuka. Taarifa hizo zilisambaa kwa siku nzima hivi. Baadaye TAKUKURU wakatoa taarifa yao, ilikuwa ni tarehe 30 Juni. TAKUKURU wakajitokeza na kukanusha taarifa ya kumshikilia na kumhoji aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho GAMBO. Naomba nikusomee. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha inakanusha taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo gazeti la Jamhuri la Juni 30 hadi Julai 6, 2020 kuwa inamshikilia na kumhoji aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho GAMBO. Taarifa hizi si za kweli, kwani TAKUKURU mkoa wa Arusha haijamkamata wala kumhoji Mrisho GAMBO. Tunapenda kuarifu umma kwamba TAKUKURU inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kwamba iwapo kuna jambo lolote muhimu ambalo umma unapaswa kueleza, TAKUKURU huwa inafanya hivyo kwa kutumia njia sahihi za utoaji taarifa. TAKUKURU inaonya wale wote wanaojaribu kutumia jina la taasisi kwa lengo la kuvuruga na kuzua taharuki kwa wananchi kuacha kufanya hivyo mara moja, kwani iwapo watabainika watakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Tunazidi kuwaasa wananchi na watu wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao kuepuka kujihusisha na vitendo vya rushwa, kwani TAKUKURU kwa mkoa wa Arusha inafuatilia nyendo zote za wale wote walioonesha nia ya kugombea na wapambe wao kuhakikisha kwamba hawatoi rushwa kwa namna yoyote ili kuchaguliwa katika ngazi yoyote ile. Hii imetolewa na James G. Ruge, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha. Kwa hiyo hilo swala likawa limefungwa hapo, na hayo ni machache katika mengi yaliyojitokeza katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Mrisho GAMBO tangu alipotumbuliwa. Nini maoni yako? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.